Hatujamaliza. Mlete mzungu.
Mlete mzungu.
Wewe ana balaa huyo. Usimuone mfupi, ana balaa huyo. Mlete mzungu. Mlete mzungu.
Makolo, makolo, makolo. Leta mzungu. Leta mzungu, hamjui jina. Sasa leta mzungu.
Bwana, hapa ni mitaa ya Yombo kwa Limboa. Mitaa Yombo Vituka kwa Limboa. Hapa bwana nimekutana na matawi mawili. Matawi la Yanga kama ambavyo unaliona liko na wana Yanga wao, wanaendelea kusherehesha, wanaendelea kutaniana. Yote kwa yote watakwenda kukutana pale kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Na hawa ndio wana Simba na tawi lao ndio lile pale kama ambavyo unaliona ni tawi la wana Simba la Yombo kwa Limboa. Yote kwa yote hawa watu bwana watakwenda kukutana taifa muda mchache kuanzia sasa, tukiwa sasa hivi ni majira haya ya alasiri alasiri. Tutakwenda kuona mambo mengi sana. Sasa ni muda wa kwenda kuwapa kijiti wao ili tukawasikie. Wana Simba! Wana Simba! Mlete mzungu!
Leta mzungu huyo! Leta mzungu! Hatujamaliza! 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 Hatujamaliza!
Wana Simba wanakuambia hawajamaliza. Wananchi!
Hawamalizi! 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 Hawamalizi hao!
Wananchi! Hao makolo tu, sio hatusumbui. Hao ni makolo, hawatusumbui. Tumewapiga mwaka jana, tumewapiga kwenye jezi, unaona? Hawa sisi hawatusumbui. Na mwaka huu tunawapiga vile vile. Tumewapiga kwanza mwaka jana, tumewaachia kombe la serikali ambalo ni kombe la mwananchi. Unaona? Tukawapiga kwenye kombe, hakuna alichopata. Umenielewa? Sasa na mwaka huu tunawapiga. Tukawapiga kwenye jezi. Wakasema watu watoa jezi, wametoa nini? Sabuni za Kigoma. Umenielewa? Sabuni za Kigoma. Haya, waulize nani mwenye jezi mpya katika hawa?
Nani?
Nani mwenye jezi mpya katika jezi zilizotoka aliyovaa jezi mpya?
Njoo mjibu hoja. Mtani anasema mnafumuka mapema mno, hamna lolote.
Hatuna lolote wanasema. Mimi niseme kitu kimoja. Yani ukiwa kama mtu unauguza mgonjwa, lazima utajua tu dalili ya kufa. Ukiwa mtu unauguza mgonjwa lazima utajua dalili ya kufa. Hii ni dalili ya kufa watu wa Yanga. Leo wanakufa, wanaonekana kabisa. We, wanasema kwamba sisi hatuna jezi mpya. Kozo, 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 njoo, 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 njoo. Jezi mpya.
Hamna jezi humu baba. Baba mna jezi humu.
Wamechakachua. Ujezi wamechakachua. Hizo jezi za utapeli. Vunja bei kawavunja bei.
Unaona uzi? Unaona uzi? Sabuni ya Kigoma baba. Sabuni ya Kigoma. Sabuni ya Kigoma.
Nini? Uso mzito mbona amebeba majumba mengi huyu?
Posta. Sabuni ya Kigoma. Sabuni ya Kigoma. Sabuni ya Magadi, hamna kitu.
Kaburi ya babu yangu.
Tumewapiga.
Geuka nyuma, geuka nyuma. Geuka nyuma.
Ni tambo tu hizo za jezi tu kabla hata ya mchezo wenyewe kuanza. Wanatambiana, wanafurahi. Hakika yote kwa yote tunakwenda kukutana pale Lupaso, dimba la Benjamin Mkapa, majira ya saa 1 kamili. Hakika tu.
Uzi.
Ongea, ongea.
Wewe, sogea, sogea hapa. Sogea hapa, sogea hapa. Sogea hapa. Sogea wewe. Uzi hapa.
Anaongea na pressure, mwambie apunguze pressure.
Ngoja niwaulize. Tuachane na jezi. Mmetambia na jezi. Jezi haichezi mpira. Tunaelekea kwenye dimba la Benjamin Mkapa saa 1 kamili, saa chache kutoka hivi sasa. Nianze na Simba, nianze na Yanga? Naomba nianze na Simba. Acha nianze na Simba. Acha nianze na Simba. Simba mmefungwa mara mbili mfululizo kutoka sasa. Ngao hii ya jamii mmepoteza. Ngao ya jamii mlipoteza iliyopita. Mchezo wa mwisho kukutana pale uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Sawa, FA mkafungwa tena. Safari hii mmefanya usajili, mnaendeleza uteja?
Ndugu mwandishi, nikwambie kitu. Kikosi cha Simba cha msimu ulioisha na kikosi cha Simba cha msimu huu vitu viwili tofauti. Unaelewa? Msimu ulioisha viongozi walijua wapi wamekosea, wamesawazisha yale makosa waliokosea msimu ulioisha. Si umeelewa?
Nakuelewa.
Wamekosea wapi, wanajua wapi wamekosea. Wamesawazisha makosa waliokosea msimu ulioisha. Msimu huu viongozi wamesajili. Msimu huu viongozi wamesajili.
Kuna mnyama huko.
Hakuna mchezaji hata mmoja viongozi wa usajili msimu huu waliokosea.
Msimu huu inasemaje? Hatujamaliza.
Sijui unanielewa mwandishi?
Mlete mzungu.
Hakuna mchezaji hata mmoja msimu huu viongozi wa Simba wa usajili wamekosea. Wao sasa msajili wao ni mmoja tu ambao ndio kwao jicho lao. Hawana mchezaji zaidi ya Aziz Ki.
Wanamuona kama jicho lao.
Nani?
Aziz Ki hawana mchezaji zaidi ya huyo.
Yaani
Sema ninyi ni zaidi Aziz Ki, hamna mtu mwingine.
Dada, swala liko hivi, nisikilize kwa umakini. Sisi maneno yao sisi hatutishiki. Walishaanza toka mwanzo. Tumechukua makombe matatu mikononi mwao na timu yao mzuri na bila kufungwa. Tunaanza kwenye mshono kuanzia leo. Kuanzia leo.
Kwa mchezaji gani? Kwa mchezaji gani pale?
Tunajua sisi, tulia basi. Sisi tunajua wao Kiingereza wajui. Wamemleta mzungu, wanawacha kumuita jina lake, wanaita mlete mzungu, mlete mzungu. Asina sisi hatuna mbambamba.
Mlete mzungu! Mlete mzungu! Mlete mzungu! Mlete mzungu. Ukiangalia soka la sasa hivi linavyofanyika, Yanga hawana wachezaji. Yanga hawana wachezaji kwa sababu ukiangalia safu ya ulinzi mbovu. Wamepigwa na watoto juzi, mabao yanamiminika, mchezaji mmoja tu anawapiga mabao matatu. Sasa pale ukiangalia pale kuna Okwa, Pale kuna Chama anakupiga paka unatetemeka, unalala chini. Nani wa kumzuia Chama?
Nani wa kumzuia Chama?
Dada, sikiliza, sikiliza. Hawa wanahangaika. Wanahangaika. Kocha kawadhubaisha siku ya mwananchi. Si hatuendi na matarumbeta kama tunaenda kwenye kitchen party. Yule kocha anaitwa Nabi, sawa? Yule kocha ana akili timamu. Sio mambungila mbungila wengine unavyowaona. Wamejaliwa mdomo na kuimba tarabu na kuongea ongea, umbea ndio umewazidi. Umbea leo tunawasuta. Leo tunawakata kilimilimi. Kama unabisha njoo hapa saa 3 tunakuaga na mziki hapa. Tunawashona, tunapiga tulipoachia. Hawana neno la kututisha. Hawa wameenda na matarumbeta. Hawa wamezaliwa kwenye ubavu wetu. Hawa akina Hawa, sisi akina Adamu. Ogopa na mwanaume.
Kingine, kingine, kingine,
Miaka mitatu tumetoa buruza, wanasahau. Leo Mayele asipotetema, huyo huyo wanamdharau wao.
kingine,
Tunawapiga za singo.
kingine, kingine, hatufungwi na Asante George. Hatuwezi kucheza si kwa mwananchi na Asante George. Tumecheza bingwa wa Uganda, si kwa wiki mwananchi.
Oh. Sisi ni mabingwa.
Hatuchezi na Asante George.
Haya bwana, hayo ndio yaliyojiri hapa kwenye uwanja wa Lupaso, na kinachoendelea kwa hivi sasa hapa maeneo ya Yombo ni kwamba harakati za kuendelea kujichangishana na kuweza kuondoka kuelekea dimba la Lupaso tayari kwa mchezo huo wa Ngao ya Jamii.
Wamenuna, washanuna.
Mambo yanakwenda kama yalivyopangwa. Hapo ni wana Simba, pembezoni pale unaweza ukaona ni maeneo ya watani wao, na ndani kule ni dimba la Lupaso. Ilikuwa ni mechi yao ya watani wa jadi kati ya Simba na Yanga. Kwa hiyo hapa wanaangalia kila kinachoendelea. Nafikiri unaweza ukaona mwenyewe mambo yanakwenda vizuri kama yalivyopangwa. Yote kwa yote, Azam TV burudani kwa wote. Sisi tuko tayari kukuletea ambacho kitaendelea ndani ya dimba la Lupaso majira ya saa 1 kamili. Hebu sikia uondo huo.
Amini macho yao. Amini macho yao. Amini macho yao.
Ameandikwaje huko nyuma?